Tupate matokeo mazuri ya mtu ambaye amepata stammering, it's very important that the diagnosis is early. Kwamba tukigundua tatizo mapema, the earlier the diagnosis, the earlier the intervention, the better the outcome. Kwa utapata matokeo mazuri kama tukianza matibabu mapema, kwa sababu mtoto wa miaka 3 aliyogundulika na stammer versus mtu wa miaka 21 amegundulika au ndo ameenda kuanza treatment akiwa na miaka 21. Treatment zao zinakuwa modalities tofauti. Modality ya mtoto ambaye hajaanza shule, preschool, na wale ambao wameshaanza shule, school aged children, kuna vimodality pale kidogo tofauti. Ukichukua teen au adult, kuna different modalities. Kwa haya matibabu pia yatategemea umri wa mtu na ni muda gani amekuwa akiongea, so the duration of that problem. Na of course kuna ambatana na mambo mengine madogo madogo hapa katikati, lakini ultimately utambue kwamba kila mtu anatibiwa tofauti, yani hatufanani, we are not equal. Kwa lazima kuwa na individualization of treatment, kwamba matibabu lazima yawe highly specific kwa huyu mtu. Kwa lazima huyu mtu akutane na speech therapist, au speech therapist ndo ataona kwamba huyu anahitaji nini na nini na nini, then based on that anaweza kana akampeleka hata kwa daktari sometimes, anawezekana akampeleka kwa psychologist, anawezekana akampeleka tena kwa mtu mwingine. Mwisho wa siku waka build team. Ndio maana tunaita ni nini, multidisciplinary approach, kwamba matibabu lazima involve multiple departments ambazo watakaa pamoja watengeneze kitu ambacho kinamfaa mtoto. Sasa ziko program nyingi ambazo ziko za hizi speech therapist, na unaweza ukachagua ile ambayo wewe unaona inakufaa zaidi kwa mtoto wako. Again, it's different for every case. Earlier diagnosis, early intervention, better outcome. Ukipata matibabu mapema na kugundulika mapema, manake matokeo yanakuwa mazuri zaidi. Sawa?